Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia tawfik tukawa tuweza kuendelea na ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhani na vile vile kuendeleza darsa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Alaina an nashkura Allah ala hadhihi al-an'ami, lazima sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hizi. Darsa yetu ya leo insha Allah tutamwelezea Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Darsa ya leo insha Allah tutamzungumza Nabii Allah Musa, habari zake, ama tutazungumza kisa cha Nabii Allah Musa na mambo ambayo kwamba aliyafanya Nabii Allah Musa na mpambano uliotokea baina ya Nabii Allah Musa na Firaun al-La'in, ambaye kwamba Firaun alijidai Mungu. Kuna mambo mengi ambayo kwamba yalitokea na inshallah tutakuwa twaelezea kidogo kidogo mpaka tumalize habari zote hizi, ama mpaka tukimalize kisa kizima cha Nabii Allah Musa na alivyopambana na Firaun al-La'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa taja ama kumbuka katika Qur'an, au taja katika Qur'an habari za Musa, ama mtaje Musa, innahu kana, hakika huyo Musa alikuwa ni mukhlasan, ni mtu ambaye kwamba ametakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakana, na alikuwa Nabii Allah Musa rasulan nabiyya, ni mtume na ni nabii. Dhukirat qissatu Musa alayhi salam ma'a Fir'auna fi kathirin min suwari al-Qur'an al-Karim. Qissa cha Nabii Allah Musa alayhi salam kimetajwa pamoja na Firaun al-La'in fi kathirin min suwari al-Qur'an al-Karim, sehemu nyingi katika sura za Qur'ani tukufu. Biwujuhin adida, kwa ndia za kuhisabika, manake ndia nyingi kabisa. Wa asalib, na uslubi ambazo kwamba ni mutanawia, zenye kubadilika badilika na sampuli kadhaa. Kama dhukirat qissatu bani Israila maa Musa muwaddaha, kama kilivyotajwa kisa cha Bani Israila pamoja na Nabii Allah Musa muwaddaha, ambacho kwamba kiliko wazi, mufassala, kwa urefu, mubayana, kilobainishwa kila kitu, ala ajmali bayan, kwenye uwazi uliokuwa mzuri zaidi na ubainifu ambao kwamba ulikuwa mzuri zaidi. Wa awdahi tafsil, na weupe uwazi urefu wake ambao kwamba kwa upana kabisa imeelezwa. Wa khasatan fi suratay al-A'raf wal-Qasas, hasa hasa kisa cha Nabii Allah Musa kimetajwa katika sura Al-A'raf na Suratul Qasas. Sehemu nyingi katika Qur'an utapata zimetajwa, ukienda katika Suratul Taha yako masala ya Nabii Allah Musa, na Suratul Shu'ara imetajwa, sura nyingi manake, lakini Suratul Baqara imetajwa, lakini haswa sehemu ambayo kwamba kimeangaziwa sana kisa cha Nabii Allah Musa ni katika Suratul A'raf na Al-Qasas. Wa qissatu Musa alayhi salam ma'a Fir'aun, na hakika hiki kisa cha Nabii Allah Musa pamoja na Firaun, laysat qissata fardin ma'a malikin, si Kisa ambacho kwamba chaelezea mtu mmoja pamoja na mfalme ambaye kwamba ni Firaun. Walaysat qissata nabiyin karimin ma'a jabbarin adhim, na si kisa cha kwamba ni kisa cha nabii aliyekuwa mtukufu kinachohusiana na hu jabbarin adhim, mjeuri huu mwenye kibri Firaun al-la'in. Innama hiya, hakika kisa hichi cha Nabii Allah Musa na yale ambayo kwamba ilitokea baina yeye na Firaun ni kisa ambacho kwamba qissatun tatakarraru fi kulli zaman, ni kisa ambacho kwamba chajikariri na chajirudia kila zama, wa makan, na kila pahali, watabruzu fi kulli waqtin wa hin, na kisa hiki chajitokeza kila wakati. Manake si masala kwamba Nabii Allah Musa na Firaun kisha basi ameisha, bal yale ambayo kwamba yalipatikana baina yao hasa kwa huyu mkorofi Firaun ni masala ambayo kwamba tatajaddad wa tatakarrar, yajirinyu na yajiripiti na yajiregelea, kwa sababu twaghia na farain ni wengi kabisa ambao kwamba wako katika ulimwengu. Tayib, wa hiya tusawiru haqiqatan waqi'iyatan alima, na kisa hichi chaeka picha cha yenye uhakika na tukio ambalo kwamba ni alima lenye kutia matungu. Tusawiru siraa baina alhaqi walbatil, yaeka picha ambayo kwamba yaonesha mpambano baina ya haki na batil. Vile vile kisa hiki chaeka picha tusawiru almaraka, yaeka picha ya vita baina ya jeshi la Mwenyezi Mungu na jeshi la shetani. Tilka almarakatu allati qamat baina awliyai llahi wa adai llahi, vita ambavyo kwamba hizo ni vita ambavyo kwamba vilituka baina ya awliyai llahi, mawalii wa Mwenyezi Mungu, wa adai llahi, na maadui wa Mwenyezi Mungu. Mundhu fajri hadha alwujud, kuanzia kulipopatikana huu ulimwengu ama kuanzia kulipochomoza ulimwengu. Wa mundhu an dhahara ala masrahi alhayati ad-du'atu walmuslihuna walanbiyau walmursalun, na kuanzia walipodhihiri katika uhai huu maduat, wenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmuslihuna, na wenye kufanya mazuri, wenye kufanya islahi na yalosulihi, walanbiyau, na manabii, walmursalun, na wale ambao kwamba waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad waqafa at-tughyanu bijanibi al-kuthrati al-kathira min du'ati al-batil, upotevu umesimama upande wa watu wengi sana katika wale wenye kulingania na kuita watu katika ubatili. Wa min jundi iblis, na upotevu umesimama upande wa jeshi la Iblis. Yatahadda al-iman wa yatahadda at-tauhid wa yatahadda ar-risalat as-samawiyya. Upotevu huu huwa unapambana na unaufanyia challenge iman, vile vile unakaa challenge na kupambana na tauhidi, na yatahadda risalati samawiya, na unafanya challenge na kupambana na utume na ujumbe wa mbinguni. Wa waqafa alhaqu, na hii haki imesimama bijanibi alqillati alqalila, upande wa wachache sana. Manake batili, walioko kwenye batili ni wengi kuliko walioko kwenye haki, na hii mara nyingi ndivyo ilivyo. Manake haki yapata watu wachache, lakini ndio ambao kwamba yafaulu. Hata ukiangalia katika masala ya Nabii Allah Musa huyu huyu, tukisoma mbele tutapata wama amana ma Nabii Allah Nuh, baada ya kuwa amelingania watu wake, wama amana maahu illa qalil, isipokuwa ni watu wachache kabisa. Tena min as-safwati al-akhyar min al-anbiya wal-mursalin wad-du'ati wal-muslihina, katika wale watu ambao kwamba ni bora kutoka na manabii na mursalin na wale wenye kulingania na watu wazuri. Vile vile vita hivi vimepambana baina ya imani na ukafiri, Wa baina alhaqi wat-tughyan, na baina ya haki na upotevu. Lakini wakanat natija, matokeo yalikuwa na mwisho wa mambo ni kwamba anintasara al-imanu ala al-kufri, kwamba imani ni yenye kupata nusra ikawa imeshinda ukafiri. Wa ala al-haqqu ala al-batil, na haki ikawa ni yenye kukaa juu ya batil. Na siku zote tuambiwa al-haqqu ya'lu wa la yu'la alayhi, haki huketi juu wala haiketiwi, ama haki hupanda juu wala haipandwi, huwa iko juu ya batil siku zote haki. Baada sira'in anif wa iraqin shadid wa kana an-nasru bijanibi al-mu'min, baada ya vita vikali na mpambano mkali, lakini mwisho wa natija ni mu'min kunusurika. Wa sadaqa Allahu haithu yaqulu, na Mwenyezi Mungu amezungumza ukweli pale aliposema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Inna, hakika sisi, lanansuru, wallahi tutawanusuru, rusulana, mitume wetu, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, fil hayati dunya, katika uhai wa kidunia, wa yauma yaqumu al-ashhad. Hii ndio ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukua ya kwamba vita vitakapopambana baina ya imani na kufr, mwisho la nansuru rusulana walladhina amanu, mitume watapata nusra na wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi hiya sunnatullahi fil hayati, na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai. Walan tajida lisunnatillahi tabdila, huwezi ukaipata sunna ya Mwenyezi Mungu ina mabadiliko wala imeenda tofauti, ni vile vile. Kisha tuambiwa walaqad waqafa ash-sharru, shari imesimama, mujassiman, huku imejitokeza kwa mwili, fi surati khasmin anid, imejiunda kwa picha ambayo kwamba ni yenye utesi, yenye upinzani. La yalinu, shari hii hailainiki, wala yusalim, wala haisalimiki. Bal yuridu, bali hii shari yataka ifanye nini? Imalize dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawa ambayo kwamba tahdifu ila alkhair, malengo yake ni kupeleka watu katika khair. Watad'u ila almahabba, dawa ambayo kwamba yaita watu kwenye mapenzi, watu wapendane wao kitu kimoja. Wal ukhuwa, dawa ambayo kwamba yaita watu katika undugu. Wal insania, na ubinadamu. Watas'a, na dawa hii yatembea na yafanya kazi litahqiqi al-adli wassalam baina ahli al-ardi qatiba. Dawa hii yafanya kazi na yatembea katika kuhakikisha uadilifu umepatikana na amani imepatikana katika watu waliokuwa kwenye ardhi. Ndio kazi ya dawa. Na shari nayo imesimama upande wake, huku ni abisa, yatamayazu ghaidhan yuridu an yabtisha bitilka as-safwati al-karima at-tahira min anbiya'i llahi wa awliyaihi al-muqarrabin. Shari nayo imesimama upinzani, imejitokeza na imepambanua chuki zake na yataka kuwamaliza wale watu wema waliokuwa tahara kutokamana na manabii wa Mwenyezi Mungu na mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ويتمثل هذا بجلاء ووضوح فيما قصه علينا القرآن الكريم من إنذار وتهديد. Na hii yaonyesha picha wazi iliyokuwa safi kabisa na ilikuwa nyeupe kabisa katika yale ambayo kwamba Qur'an imetusumulia min indhar wa tahdid, kutokana na indhar na warning. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea masala hii shari kwamba imesimama upinzani wa haki na yataka kupambana na haki Na yataka kuwamaliza wale manabii na wacha Mungu na mawali wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardhina au lata'udunna fi millatina faauha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin walanuskinannakumul ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao kwamba wamekufuru, lirusulihim, kuwaambia mitume wao wale waliotumilizwa kwao, lanukhrijannakum min ardhina, tutawatoa katika ardhi yetu, tutawafukuza, au lataudunna fi millatina, ama mtarudi katika mila zetu za mababu zetu za kuabudu masanamu na majini. Lakini Mwenyezi Mungu asema fa auha ilaihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawaletea wahi hawa manabii wake, lanuhlikanna dhalimin, wallahi tutawaangamiza wale madhalimu, wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim, na naapa ya kwamba wallahi tutawakalisha nyinyi katika ardhi baada yao kwa tumewaangamiza. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Haya yote atayapata yule ambaye kwamba ameogopa makamu yangu na ameogopa wa'id, adhabu yangu. Kwa hivyo tuambiwa hadha huwa mantiqu tughyan fi kulli waqtin wa zaman, hivi ndivyo wanavyozungumza wale watu wapotevu kila wakati. La yafhamu hujjatan wala burhanan, mtu mpotevu hata kufahamu hoja wala dalili yeye, wala hafanyi kiasi katika mazungumzo yake, wala hatia akili. Innama tariquhu albatshu walirhab, yule mpotevu yeye njia yake kubwa anaitumia, shortcut yake ni kutisha watu na kutaka kupambana na watu na kutumia nguvu na kuadhibu, kama Firaun alivyoambia watu wake, qala sanuqattilu abnaahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qahirun. Akasema Firaun huyu kwamba tutawaua watoto wao wa kiume na tutawatahai watoto wa kike, na hakika sisi tuko juu yao tena wenye nguvu kabisa. Hadha huwa mantiqu Firaun fi zamani Musa. Haya ndio maneno ya Firaun aliyozungumza wakati wa Nabii Allah Musa. Wa huwa mantiqu lfaraina fi kulli zaman wa makani, na maneno haya ya ukorofi ndio maneno ya wale wafalme ambao kwamba waja kila zama. Amma mantiqu rusul fahuwa mantiqu laql, maneno ya mitume ni maneno ya kiakili na ni maneno ya hikma, huwa yakaa wazi wakiwaambiwa watu wake, kama yalivyokaa wazi na maneno ya Nabii Musa liqaumihi, alipoambia watu wake, baada an dhaqu anwaa aladhab wal adha, baada ya kuwa wameonda sampuli nyingi za adhabu na za maudhi, wasunufa albalai, na balaa tofauti tofauti. Nabii Musa akamwambia watu wake kama Qur'an inavyotuelezea, qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal ardha lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Nabii Musa akawaambia watu wake, ista'inu billahi, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, wasbiru, na musubiri, innal ardha lillah, hakika hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yurithuha man yashau, Mwenyezi Mungu humrithisha hii ardhi yule anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake ama kutokamana na waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema wataupata wale wacha Mungu. Na kwa haya inabainika kwamba umoja wa watu kushikana na vile vile Wa wahdatul hadfi fi da'wati jamii al-anbiya wal mursalin, na kuonyesha umoja ya kwamba lengo la manabii na maduati wale na mitume, lengo lao ni hadaf wahid, ni lengo moja. Kama yadhharu lana ittifaqu duati al-batili wa ahli ad-dalal ala ghayatin wahida wa hadafin wahid, kama vile inavyotudhihirikia sisi kuafikiana kwa wale maduati wenye kulingamania batili na upotevu, ala ghayatin wahida, juu ya upeo mmoja, wa hadafin wahid, na lengo moja. Wa natijatuha aidan wahida, lakini natija yake vile vile ni moja. Manabii malengo yao ni sampuli moja, na wale wapotevu malengo yao sampuli moja. Kila mtu ana malengo yake, lakini wakienda kila mtu na lengo lake, mwisho wakati wa natija, result kutoka, hiya intisaru ashabi alaqida wa ahli aliman, ni kunusurika kwa watu wa aqida na watu wa imani waliomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanhizamu fi'atul baghi wal udwan, na kukimbia kwa kile kikundi ambacho kwamba ni cha upotevu na cha uadui. Watatamathalu hadhihi natija fi qawli llahi ta'ala, na natija hii yaonyesha picha kamili katika neno la Mwenyezi Mungu aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa nuridu, na sisi twataka, annamunna, kuwatendea zema na kuwafanyia wema na kutenda zema, ala alladhina studhifu fil ardh, kuwatendea wema wale ambao kwamba wamefanywa wanyonge. Wamefanywa wanyonge kwa sababu mtu hajifanyi mwenyewe mnyonge. Hakuna ambao kwamba apenda unyonge, mpaka mtu kuwa mnyonge huwa amefanywa aghlabian. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaona watu wa Nabii Musa wale waliomkubali na waumini wale ya kwamba wamefanywa wanyonge na Firaun, lakini Mwenyezi Mungu asema wanuridu, na sisi tunataka kuwatendea zema wale ambao kwamba wamefanywa wanyonge fil ardhi, katika ardhi. Baada ya kuwatendea zema, wanajaalahum aimmatan, vile vile tunataka kuwajalia wao ndio viongozi. Vile vile wanajaalahumul warithin, na tunataka kuwajalia wao, kuwafanya wao ndio wenye kurithi. Wanumakkina lahum fil ardh, vile vile tunataka kuwatuliza, kuwaweka sawa, kuwakitisha katika ardhi. Wanuria Firauna wa Hamana wa junudahuma, vile vile tunataka kumwonyesha Firaun na Haman ambaye kwamba alikuwa waziri wake huyu, wa junudahuma, na majeshi ya hawa watu wawili Firaun na Haman, minhum ma kanu yahdharuna, kwa yale ambayo kwamba walikuwa wanahadhari nayo. Ni yapi ambayo kwamba Firauni na Haman na jeshi lao walikuwa wanahadhari nayo? Ni masala marefu ambayo kwamba tutaeleza ndani, baada ya kuwa Firauni ameota ndoto ile yenye kumshtua na akawaambia watu wake wale wenye kutafsiri ndoto, wakamtafsiria wakamwambia kwamba kutazaliwa kijana hapa, atakuja akutoe katika ufalme na atakumaliza na utakuwa huna chako hapa Misri, utatoka kabisa wewe kwenye mji. Sasa wakawa wanahadhari, ikawa kila kizaliwa kijana wa kiume, madamu ndoto amesema ni mtoto wa kiume ndio atakuja kukutoa, ikawa hadhari yao wamshike ule mtoto humtinda. Wale wenye wapokezi wale wakunga wale wakawa wamepatiwa oda, kila wakienda pahali kuna mjamzito amezaa, kama mtoto wa kiume amezaliwa atindwe hapo hapo. Bal walikuwa wakifuatishwa na askari haswa. Leo fulani atajifungua, askari mfuate mwenye kumpokea, enda naye. Akitoka kwenye tumbo ni wa kiume, hapo hapo kisu. Kwa hivyo hii ndio Hadhari yao kubwa ambayo kwamba walikuwa wanao, asije akazaliwa kweli huyo kijana na akaja akamtoa Firaun. Lakini Mwenyezi Mungu akasema tunataka kumuonyesha Firaun na Haman na majeshi yao ya kwamba yale ambayo kwamba walikuwa na hadhari nayo asije yakatokea, yatatokea na yatakuwa vile vile kama alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasabuhu, nasaba yake Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa nasaba yake aitwa Musa ibn Imran ibn Yashar ibn Qahith, ndio jina lake hili. Wayantahi nasabuhu ila Yaqub alayhi salam ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim min Allahi afdalu salatu wat-taslim. Na nasaba ya Nabii Allah Musa yakomea kwa Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Nabii Allah Yaqub amezaliwa na Nabii Allah Ishaq. Nabii Allah Ishaq amezaliwa na Nabii Allah Ibrahim. Wa akhuhu, na ndugu yake Musa aitwa Harun alayhi salam, alladhi, ambaye kwamba ba'athahu Allahu, Mwenyezi Mungu alimtumiliza Nabii Allah Harun mu'inan li Musa, ili apate kumsaidia Nabii Allah Musa, hina arada an yab'athahu ila Firauna, wakati Mwenyezi Mungu alipotaka kumtumiliza Musa kuenda kwa Firaun, litablighihi risalati llahi, ili amfikishie ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakana dhalika, na lilikuwa hili la Nabii Allah Harun kuwa nabii bidawatin, kwa dua daa biha Musa, ambayo kwamba Nabii Allah Musa alimwomba Mwenyezi Mungu pale alipomwambia waj'alli waziran min ahli Haruna akhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amemtuma Nabii Allah Musa, idhhab ila firauna innahu tagha, enda kwa Firaun, hakika Firaun amepotea. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Akamwomba Mwenyezi Mungu dua hii kwamba ya Rabbi, qala rabbi shrah li sadri, ewe Mola kikundue kifua changu, wa yassir li amri, na jambo langu lilifanya lepesi, wahlul uqdatan min lisani, na uziondoe zifundo katika ulimi wangu, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ili wapate wafahamu neno langu ninapowaambia. Kisha baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al, kisha kumwomba Mwenyezi Mungu waj'al li waziran min ahli Haruna akhishdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Akamtaja Nabii Allah Harun kwamba nipatie awe ni mwenzangu mwenye kunisaidia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia maombi yake. Nabii Allah Harun akapata unabii kupitia maombi ya ndugu yake Musa alayhi massalatu wassalam. Kwa sababu wakati umekwisha, inshallah tutakoma hapa na tutaendelea masala mengine kwa siku ambazo kwamba ziko mbele yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. Ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.